Fresh. Okay. Na mtazamaji wa Kitenge TV, ni wiki ambayo itakuwa ya machozi, jasho na damu kuelekea dabi ya Kariakoo baina ya Dar es Salaam Yanga African Kuala Lumpur Malaysia na wekundu wa Msimbazi Simba, hawa ukipenda unawaita Lunyasi, katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tupo hapa Buza kwa Lilenge, kwa Lulenge. Ukitazama unaweza kuona tawi la wakali wa Buza kwa Lulenge hapa. Tumekuja hapa kuweza kufahamu mengi sana na vitu vingi ambavyo vinakuja vinaendelea jioni ya hii leo. Mtazamaji wa Kitenge TV, kuna nini? Kipi kipo hapa? Yapi atakayojiri? Endelea kutazama Kitenge TV. Na hapa kama unavyotazama tupo na wadau. Unajua siku zote watoto wadogo bwana wanakuwa na vitu vingi sana. Unaweza kukuta kala jezi ya Simba lakini anashabiki Simba. Bwana wewe umevaa jezi ya Simba. Wewe mshabiki wa Simba?
Eh.
Tarehe 30 wanatoboa watoboi?
Atoboi.
Nani hawatoboi sasa?
Yanga.
Kwa nini hawatoboi?
Hawezi kutoboa.
Ndani ya Fiston Mayele mzee wa kutetema, uogopi?
Siogopi.
Wewe jeuri hiyo rafiki yangu unaipata wapi? Jeuri ya kusema hawatoboi unaipata wapi?
Sina jeuri. Hawezi kutoboa.
Kwa nini?
Yupo Pape Ousmane Sakho.
Bwana mdogo anakuambia yupo mzee wa kuhanikiza Pape Ousmane Sakho. Unamkubali sana Pape Ousmane Sakho?
Eh. Eh.
Oh, hapa kuna Sakho, Kagere, Yanga watoboi.
Eh.
Haya bwana, ngoja mimi nizungumze na wadau bwana kuweza kufahamu wenye Yanga yao wana Kuala Lumpur Malaysia. Hawa bwana mabingwa wa kihistoria. Watu wanasema kwamba kujiita mabingwa wa kihistoria wao wanajijaza tu, lakini bingwa mtetezi ni wekundu wa Msimbazi Simba. Je, watakwenda kuuvua utawala wa Simba na kuvaa koti jipya? Huku wao wakisema kwamba wapo kileleni lakini wanasikia baridi sana. Lakini sikuoni ukivaa koti mzee baba.
Koti siwezi kuvaa kwa sababu nishazoea hali halisi kule. Hapana, nishazoea kule kwa sababu kujusa baridi ile nimeshazoea mwilini sasa. Ndio maana unaona natembea sina koti, ushanielewa? Kwa sababu Simba kama Simba walikuwa wanachukua ubingwa kila siku miaka 4 mfululizo, sisi timu yetu ilikuwa bado iko chini. Lakini kwa sasa hivi tunayo jeuri sasa ya kutamba mtaani kwamba sisi tunachokifanya ni nini na timu yetu inafanya nini, na mwaka huu tunafanya, tunainua makwapa. Ndio njia halisi ya kuonyesha Simba kwamba tunafanya nini.
Leo nimemsikia msemaji wa Dar es Salaam Young African Haji Sunday Manara Bugatti akiweza kusema kuwa kwamba msijiaminishe, yani msitutumuke sana kwamba hamtaweza kumaliza bila kufungwa, na wanasema kwamba mnakwenda kushinda katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Dar es Salaam Young African. Ujasiri huo unaupata wapi?
Yani alichokisema msemaji kwamba tusijitutumue kwamba tunamaliza msimu bila kufungwa, yuko sahihi, kwa sababu duniani kote hakuna timu ambayo inacheza ligi isitarajie kufungwa. Ushanielewa? Na sisi kama sisi Young Africa, ili kwamba ikitokea kwamba hatujafungwa msimu huu, itakuwa ni historia tumeiweka katika ligi yetu ya Tanzania. Ushaelewa? Kuna ligi nyingi, kwa mfano Arsenal mwaka 2003 2004 anachukua ubingwa bila kufungwa England. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi kama sisi Young Africa ikitokea kwamba tumemaliza msimu bila kufungwa ni jambo jema na itakuwa ni furaha sana, ni historia tutakuwa tumeweka katika nchi hii.
Mtakuwa mmefuata nyayo za Azam FC, sio Arsenal bwana. Kwani usiseme hata Azam alichukua ubingwa bila kufungwa?
Mimi nimetoa mfano kwa sababu nimechukua ligi kubwa, ushaelewa? Ligi kubwa England, ushaelewa? Ligi kubwa England. Unaona, kwa hiyo hata ukiangalia hapa Simba pia ya kipindi alikuwepo yule mzee Patrick Phiri, nani Patrick Phiri, Simba ashawahi kuchukua ubingwa bila kufungwa, ni jambo la kawaida, lakini nimetoa mfano kwa ligi bora. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi Afrika, Tanzania ni ligi namba 11, imepanda nafasi moja. Ushaelewa? Inapandishwa na nani? Ukiangalia ni matokeo na mwenendo mzuri wa ligi. Yanga Afrika sasa hivi tupo kileleni, hatujafungwa na bado tunaendelea kupepea, na ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kama ikiwezekana hatutofungwa, maana sisi ni Yanga.
Naam, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Toba, na kuelekea katika mechi ya Dar es Salaam Young African, tumeona kuna jambo hapa ambalo linaendelea. Ukitujuza bwana wana Kitenge, tujue kabisa tunakaa hapa tunafanya jambo gani shehe.
Naam, unajua kama ilivyo Dar es Salaam Young Africans ni timu ya wananchi, na unapokuwa mwananchi lazima unarejesha kwa jamii. Ushaelewa? Kama unaona kama unavyomwona bosi wetu GSM, unaona klabu yetu Yanga wanafanya kitu cha kurudisha kwa jamii, wanafutulisha, wanatoa misaada mahospitalini, wanafanya vitu kadha kadhaa kwa sababu ya nini? Ya jamii yetu. Na sisi kama tawi la Yanga wakali wa Buza kwa Lulenge, leo hii tarehe 25 tumefanya kitu maksusi kwa ajili ya mfungo huu mtukufu wa Ramadhani. Tumeamua kufutulisha Waislamu Kama wengine sisi tupo Wakristo, lakini kwa sababu hili ni jambo la kimungu tumeamua kufanya hivi kwa ajili ya kuwafuturisha Waislamu. Kama tawi tumeadhimia kufanya hivyo ili angalau kurudisha kile tulichonacho tukakirudisha kwa jamii, kwa sababu sisi ni wanajamii kwa pamoja. Unaona?
Na mtazamaji wa Kitenge TV, tumeona kwamba tawi la Buza kwa Lulenge wakiweza kufanya jambo jema sana na jambo zuri zaidi kuelekea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wananchi huwa wanasema wana jambo lao, na hapa wana jambo lao kuweza kufuturisha ndugu Waislamu wenzao. Lakini nataka kuweza kufahamu, je, katika swala zima la kufuturisha hili la leo, watani zako wekundu wa Msimbazi Simba, wazee wa Lunyasi, leo tutarajie kuwaona?
Sisi kama kawaida yetu Yanga ni wamoja, na umoja wetu si hatuna ubaguzi kwenye mambo kama haya, ushaelewa? Simba kama Simba, kikubwa zaidi sisi tumewaalika mashabiki wa Simba na tungependa sana wao ndo wajae, kwa sababu sisi kama Yanga huwa tukiamua jambo letu hatushindwi.
Swala tutawaona, tutawaona?
Wapo, watakuwepo ni wengi wengi, kwa sababu tumepeleka mialiko, hata kuna tawi lao liko pale chini, tumewaambia, wamesema wanakuja.
Naam, bwana mtazamaji wa Kitenge TV, shikilia hapo hapo. Tusubiri kuweza kuona muda ukifika wa kufuturu tutawaona au watakimbia. Waweza katoka nduki bwana kakimbia. Na inawezekana.
Wakikimbia ni wao, lakini sisi ni upendo daima. Daima mbele nyuma mwiko, kama ilivyo slogan yetu.
Wala pamoja sana wanashikilia hapo hapo Kitenge TV kuweza kufahamu mengi sana kutoka hapa katika tawi la Buza kwa Lulenge la mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African.